Hello, saseni wasee mambos. Hii mnaijua hii? Hii majani mnaijua? Hii mchaichai mnaijua? Na mnajua manufaa ya hii mchaichai? Hii ni kitu mtu usiwahi kosa kwako nyumbani. Hii majani usiwahi kosa hata kidogo. Hii majani ni nzuri sana kwa afya zetu. Watu wengi waga wanaipuuzia, lakini manufaa yake ni makubwa sana. Hii inaosha mbovu wa makojo. Hii wale watu wako na sukari ni nzuri sana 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 sana. Na pia inasemekana hii inafukuza nuks. Inafukuza nuks. Na wale watu wanasemanga wako na harufu mbaya, zoea kukunywa hii. Na kama ndio itakuwa mara yako ya kwanza kuona hii video yangu, please subscribe my YouTube channel, bonyeza hiyo alama nyekundu hapo na ufinye kengele ndio nikitoa video zikuwe zinakufikia, na ndio tuendelee na kufaidika na vitu nyingi, vitu aina nyingi. Alafu wasi wacheni waibie siri ya hii kitu, ya hii glass lemon. Hii glass lemon ni nzuri sana na ukikunywa hauzeeki. Hii inakusaidia unakaa ukiwa na kutengeneza ngozi, alafu ukizoea kuikunywa hautazeeka haraka. Unajua ile kuna kuzeeka ingine ya mtu unajiona hata wewe mwenyewe ni kama unazeeka haraka. Na mi kuna kitu naambianga wale watu wanakaa Gulf. Juu sisi tuko huku Gulf. Huku Gulf ukipata kitu yoyote ya kiasili usiwache. Itumie saa hizo saa hizo, kwa sababu huku Gulf kuna shida za kupata madini ya mwili, vitamin. So ukipata kwa boss wako kuna kitu kama hii, changamka nayo itumie. Na wenye wako na zile kama unasumbuliwa na UTI, hii ni nzuri sana. Na ukumbuke hii unaweza weka kwa mchele, Unaweza weka kwa mchele na ikanukia vizuri, unaweza weka kwa chai. Na wanasema hii ni nzuri kwa kufukuza nuks yani. Kama uko na visirani visirani, wanasemaga hii ni nzuri. Kwa hivyo nachunanga tu majani kidogo, naenda nazichemsha, nazikunywa. Na ni nzuri sana hata ukilala ukunywe hii, ni nzuri sana, inakuletea kausingizi kazuri kazuri kabisa, badala ya ukunywe soda na unaenda kulala, Na labda hata uko na shida za kimwili, kunywa kitu kama hii. Alafu pia ni nzuri, inakukinga usipate kansa. Hii ni mmea ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia, uko na manufaa mengi sana. Kwa hivyo hii ni kitu yenye hufai kukosa kwako nyumbani, na ni kitu hata haihitaji chochote. Kama inamea hapa Uarabuni, si huko kwetu itamea tu, haihitaji mvua, haihitaji nini, Inajimeza tu, unaiwekea maji. Oneni venye iko mzuri, Na huku ndio unasikianga jua imekwama huku. Huku ndio jua inatokelezeanga. Kwa hivyo guys, hii ni nzuri, unaweza kuitumia kutengeneza mipira zako za mkojo, za kupitishia mkojo, ukasafisha mkojo, na hata kama uko na shida za infection, UTI, hii inasaidia na pia kuweka figo zako zikiwa safi. Karibu sana, tutaendelea kujifunza mengi hapa, na usisahau kusubscribe, na usisahau kucomment na kushare. Sawa,